C.E.O wa Azam FC POPAT, tueleze tu furaha yake tena mchezo wa pili wanapata matokeo mbele ya Ihefu FC. Ulikuwa mchezo wa aina gani? Kwa sababu kuna muda alionekana kama kuwa na hasira hivi alipokuwa jukwani. Si habari yako?
Asante sana.
Hongereni kwa
Kama tumepata point 3, hilo ndio kubwa.
Tuambie tu kile ambacho ulikishuhudia leo hapa katika uwanja wa nyumbani. Ihefu ni timu ambayo tulikuwa tukiiangalia ikiwa katika nafasi ya 14 kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara.
Mechi ilikuwa ngumu na tulitegemea kuwa mechi itakuwa ngumu, hata wachezaji tulishawaeleza, na hata leo kabla ya mchezo niliendelea kuwakumbusha tena kuwa mechi itakuwa ngumu. Kwanza kwa timu yote ambayo inakuja hapa Chamazi mechi inakuwa ngumu, lakini pia ugumu umekuja kwa sababu wana wachezaji ambao walishawahi kupita hapa, wana wachezaji karibia watano, wana Chirwa, Tigere, Wadada, Mwasapili, Maundi, ambao wanawajua baadhi ya wachezaji ambao bado sisi tunao waliwaacha na bado wanaendelea kuwepo hapa. Kwa hiyo tulitegemea mechi itakuwa namna hiyo ngumu. Kwa hiyo kikubwa tumepata point 3, tunashukuru na furaha inaisha leo, tunaendelea kujipanga na mechi nyingine. Tulifurahi wote kwa pamoja, lakini pia kikao kile tulichokutana hakikuwa cha furaha tu, kilikuwa cha kukumbushana mechi hii inayokuja. Kwa hiyo wachezaji wameelewa na wenyewe saizi watakuja kuona kama mechi ilikuwa na ugumu gani. Wameona tumeshinda, tumepata point 3, lakini mechi ilikuwa ngumu. Hakuna mechi inakuwa rahisi ya hapa Chamazi, na hata tukienda mikoani ndio inakuwa ngumu zaidi. Azam FC kila mechi yake ni ngumu, tena especially na timu ambazo ziko chini. Kwa muda wote zina mechi tukikutana na timu ambazo zaidi ziko chini zinazidi kuwa ngumu.
Malengo yenu msimu huu C.E.O pengine waendelee kuweka wazi?
Malengo yetu ya klabu hii Azam FC hayajawahi kubadilika kwa kila msimu. Kila msimu malengo yetu sisi tunapambania ubingwa. Hatusemi tunakuwa mabingwa, tunapambania ubingwa kila msimu baada ya msimu.
Momenti zile za jukwani, kuna muda kama unaamka, kuna muda kama nawe unaongea kama vile wachezaji wanakusikia vipi?
Ndio pressure ya mpira, na siku zote tunakuwa na pressure namna hiyo, na hata wachezaji wenyewe wanajua tukiwa jukwani pale tunakuwa na pressure kubwa sana. Ndio maana tunajaribu kuwakumbusha kuwa mechi inabidi imalizwe mapema. Inapomalizwa mapema, hata sisi viongozi tukiwa pale juu tunakuwa tunapumzika. Kwa hiyo kushabikia mpira na hata kuongoza mpira ni pressure kubwa sana, mpaka mechi itakavyoisha tukipata point 3 ndio unashukuru Mwenyezi Mungu.
Lolote kwa mashabiki wa Azam FC, tumeona wamejitokeza hapa kwa wingi wao kutazama mechi ya leo na kuwasupport wachezaji wao.
Tunawashukuru kwa kujitokeza kwao leo kwa wingi na wametushangilia mpaka dakika ya mwisho. Tunaomba waendelee kujitokeza tena kwa wingi zaidi kama walivyojitokeza leo. Ujaji wao kwa wingi uwanjani ndio wanatusaidia sisi kupata matokeo, kwa sababu wao wanavyoshangilia wachezaji wetu wanapata nguvu. Inatusaidia sisi kupata point tatu. Tunawashukuru sana sana sana, lakini waendelee kuja uwanjani kila mechi baada ya mechi.
Shukrani sana.
Asante sana.